Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wama qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawati matwiyatun biyaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wa nufikha fi s-sur fasa'iqa man fi s-samawati wa man fi al-ardi illa man sha'a Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Wa ashraqat al-ardu binuri rabbiha wa wudi'a al-kitabu wa ji'a bin-nabiyyina wash-shuhada wa qudiya bainahum bil-haqqi wa hum la yudhlamun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu wale ambao wamempinga, maasi yao yamewapelekea mpaka wameshindwa kutambua heshima na ukubwa wa Allah. Wama qadarullaha haqqa qadrihi, ma qadarullaha, hawakumpa heshima Allah, hawakumtukuza Allah haqqa qadrihi, haki ya kumtukuza kwake na kumpa heshima yake. Vipi hawakumpa heshima na kumtukuza? Ikiwa wanaulizwa nani aliyeumba mbingu na ardhi, wanasema ni Allah. Nani anayetoa riziki? Ni Allah. Nani anayetia uhai na kufisha? Ni Allah. Iweje mwenye uwezo mkubwa huu anayefanya kila kitu, lakini wakati wa kutumikiwa anashirikishwa na ambaye hawezi kufanya vyote hivi? Kwa hiyo hawakumuelewa au wamefanya jeuri, maasi yao yamewapeleka, mioyo imeziba mpaka haitambui utukufu wa Allah. Allah akasema wama qadarullaha haqqa qadrihi, hawakumpa heshima Allah haki ya kumpa heshima yake, hawakumtukuza haki ya kumtukuza, wamemdhalilisha, kumshabihisha na viumbe aliowaumba mwenyewe, au hata viduni vile vya kutengeneza masanamu wameyachonga, halafu nayo wanayapa haki kama haki za Allah. Allah akajitambulisha kwa wenye kufungua mioyo ya kusikia, ili angalau watu wampe heshima. Akasema Allah, wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyama, na ardhi yote unayoijua kwa ukubwa wake wote huo itakuwa imeingia kwenye mkono wake, ameikamata siku ya Kiyama. Wasamawatu, na mbingu zote, matwiyatun, zitakuwa zimekunjwa, biyaminihi, ziko kwenye mkono wake wa kulia amezikunja. Subhanahu wa ta'ala, sifa zake ni za ukamilifu sana Allah wa ta'ala, na amekuwa juu mno. Amma yushirikuna, ameepukana na sifa dhaifu za hawa wanaomshirikisha na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ametoa tanbihi hiyo, ardhi siku ya Kiyama imeshikwa mkononi mwake, ameikamata. Mbingu zote matwiyatun biyamini, zimekunjwa kunjwa. Subhanallah, sijui zitakunjwa kunjwa namna gani, kunjaji sijui utakuwa ukunjaji gani. Amezikunja kunja, ziko mkononi mwake, mkono wa kulia. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, Jaa hibrun min al-ahbar ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, alikuja mwanachuoni mmoja wa Kiyahudi akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, faqala, akasema ya Muhammad, e Muhammad. Mwanachuoni wa Kiyahudi hajamkubali Mtume, anamjia anamwambia Muhammad, inna najidu, sisi tunakuta katika maandiko yetu, anna Allaha yaj'alu samawati ala isbi', kwamba Allah atazifanya mbingu zote ziwe kwenye kidole chake, wal ardina ala isbi', na ardhi zote atakuwa ameziweka kwenye kidole. Waljibala washajara ala isbi', milima miti ameiweka kwenye kidole. Thumma yahuzzuhunna, kisha atavitingisha vitu hivyo. Fayaqulu, atakuwa anasema ana almalik, mimi ndiye mfalme. Manake mfalme ni mimi. Yuko nani mfalme? Ana Allah, mimi ndiyo Allah. Anamwambia Mtume maneno haya, tunakuta maandiko haya kwenye kitabu chetu. Fadhahika an-nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akacheka, hata badat nawajidhuhu, mpaka magego yakaonekana. Alicheka, manake kicheko kilikuwa kikubwa. Tasdiqan liqauli alhibr, alicheka kusadikisha maneno ya yule mwanachuoni kwamba nyinyi mna vitu ambavyo sisi tunavyo vinavyothibitisha mimi ni nabii, basi tu nyinyi mna matatizo. Akacheka kumsadikisha maneno yake. Thumma qaraa, kisha akasoma, wama qadarullaha haqqa qadrihi, hawakumpa heshima Allah haki ya kumpa heshima yake. Wal ardu jami'an qabdatuhu, na ardhi yote itakuwa ameikamata Allah yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wasamawatu matwiyatun biyamini, na mbingu zitakuwa zimekunjwa kwenye mkono wake wa kulia. Subhanahu, sifa za ukamilifu zote ni zake Allah, hana sifa ya mapungufu kama hizi ambazo watu wanawapa waabudiwa wao. Hana sifa hizi za mapungufu. Siku moja kijana mmoja alikuwa anapenda kunichallenge sana mara kwa mara. Yeye si Muislamu. Kwa kuwa mimi ni mpole na kwenda naye kwa upole, basi anasikia raha yeye, kila akipata kitu anakuja na challenge. Akanijia akaniambia, hivi wewe kitu gani kinakufanya usiamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu? Huoni kama alizaliwa kimiujiza? Kuna mtu amezaliwa bila ya baba? Nikamwambia ni kweli, alizaliwa kimiujiza bila ya baba, lakini si ufikirie tu kwamba Mungu ametaka azaliwe hivyo. Mbona azaliwe mwingine? Nikamwambia Mungu hajataka hivyo. Kwani wewe huoni ajabu kwamba Nabii Adamu alayhi salam yeye hakuna baba wala mama? Si ajabu zaidi hiyo? Ikawa haikai. Akawa anaendelea kunionyesha kimoja baada ya kingine. Nikamwambia Allah huwa anapiga mifano ya kuwafanya nyinyi muelewe. Anasema Isa na mama yake huwa wanakula chakula, walikuwa wakila chakula. Huo mfano huo wewe huoni? Hilo tu. Nikamwambia Mungu ameleta heshima, ana mazungumzo fulani ya adabu. Anakula chakula, wote wawili wanakula chakula. Ndio nini sasa? Nikamwambia maana yake ni kwamba wanaokula chakula wanahitajia nini wakishakula? Akili inakaa sawa. Hawahitaji kwenda chooni. Kimekaa sawa, imeingia kichwani. Nikamwambia sasa mimi huo mfano nikuletee wewe alafu uniambie. Naona Mungu wewe hujamtambua vizuri, wewe hujamfahamu vizuri. Nikamwambia pale stendi ya kwetu kule pana choo cha kulipia.
Nikamwambia pale stendi pale pana choo kile cha kulipia pale ukitaka kujisaidia. Nikamwambia kama wewe ungekuwa ni zamu yako kuingia chooni, pana foleni ya watu watatu wanne, ungemuona Yesu amekuja, ungempisha yeye kwanza au ungekwenda wewe? Ana sita, hajui kinachofuata mbele. Sema ungempisha au ungekwenda wewe? Utakuwa ni adabu utangulie wewe? Ningempisha. Aha. Unampisha kwa kumuonea huruma na kumheshimu ajisaidie yeye kwanza, si ndio hivyo? Unampisha nani sasa ajisaidie? Hebu niambie. Ah, bwana, maneno yako bwana wewe bwana, mpaka utufikishe huko bwana. Lakini ikawa ujanja siku ile umekwisha, akasema tuliweke kiporo. Akaliweka kiporo. Asubuhi tu amenijia na kitabu chake. Amekuja na kitabu, amekuja na jipya. Umeona hapa? Angalia watu wote hawa walikuwa wanazama, upepo umekuwa mkali sana, jahazi inazama hii, wote wakaamsha mwalimu, mwalimu, mwalimu. Mwalimu alipoamka akauzuia upepo mara moja. Akamwambia, wewe hujajua sifa za Mungu kabisa. Wewe umeona nini hapa? Utukufu. Utukufu umeonekana wapi hapa? Ameuzuia upepo, watu wote hapa wameshindwa, walikuwa wanazama. Nikamwambia, wewe umemdhalilisha Mungu kweli wewe. Kama huu ndio umemwona ni Mungu, hapa wewe ndio umemdhalilisha kushinda ile tulizozungumza ya kwenda chooni. Umemdhalilisha vipi? Yaani hawa watu wote walikuwa wanaona upepo huu wanataka kuzama, huyu Mungu mwenyewe amelala hata habari hana. Yaani jahazi ingezama hata hajui. Umeona? Huyu alikuwa kama kuna zama, yani hata hana habari, yuko usingizini, wamefanya kumwamsha. Ndio, hakuwa amelala. Hawamemwamsha hawa, si wamemwamsha ndio. Kwa hiyo alikuwa hajui. Hawa ndio wamejua kuna upepo, wamemwamsha Mungu sasa azuie upepo. Yaani Mungu alikuwa anazama, hajui kama kuna upepo. Ndio sifa za Mungu kweli hizi. Nikamwambia acha kumdhalilisha Mungu wewe. Mungu hawezi kuwa na sifa za wanadamu hizi sio sifa zake. Kwa hiyo kuna wakati mtu ukimwasiasi Mungu sana mpaka akili huwa inalala, sifa za Mungu huzioni. Kweli Mungu anaamshwa na watu ndio alafu azuie upepo. Sasa mbona amezuia upepo? Upepo kuzuia ni kama vile alivyomwamsha Lazaro kutoka kifo kabisa, amefanya kubwa zaidi ya upepo. Alikwenda Lazaro ameshakufa siku 7 ananuka, akaenda kaburini, akaita pale. Kabla ya kuita kwanza akasema maneno yake kimya kimya, huku ameelekea juu mbinguni akasema kimya kimya. Lakini kama angemuita bado maneno yale ni kimya kimya, wale watu wangesema pengine maneno fulani ya kichawi. Sasa akaona adhihirishe yale maneno, akasema, Baba, ninajua kwamba wewe una Baba, ninajua kwamba wewe una, subhanallah, unanisikia. Na nimejua siku zote kwamba wewe unanisikia, lakini nasema maneno haya ili wapate kujua kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Yaani haya maneno mwanzo si ameyasema kwa siri. Sasa akasema, Baba, najua kwamba wewe umenisikia na ninajua siku zote kuwa unanisikia, lakini sasa nayasema hivi wazi wazi ili ujue, ili hawa wajue kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Si wamesikia sasa kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Sasa hapo akamuita Lazaro, Lazaro toka. Lazaro akatoka na sanda sanda yake. Kwa hiyo sasa matendo yale aliyoyafanya ni yeye au ni huyo aliyemtuma? Kwa hiyo amefanya kubwa zaidi hapa. Basi kijana kuanzia pale akakata kabisa mambo ya challenge, challenge akawa hayataki. Yeye ikawa ni kimya kimya tu, anagugumia tu, akiona kuna kitu anakuja naye anasikiliza nini, hanjii vile rasmi tena. Sifa za Mungu jamani, tusizifananishe na sifa za wanadamu. Sifa za wanadamu kila utakavyoiona ni nzuri sana, sio kwa Mungu. Kuzaa kwa mwanadamu ndio ukamilifu, kwa Mungu kuzaa ni mapungufu. Azae iliweje? Mungu azae iliweje? Mwanamume kumpata mwanamke aliye kamili na mwanamke kumpata mwanamume aliye kamili alafu apate mtoto ndio ukamilifu.
Lakini Mungu anataka mwanamke naye ili azae. Sasa amezaazaa vipi? Mwanawe wa vipi sasa? Si mmesema amezaliwa na Maria sasa huyo? Babake Mungu, imekuwaje sasa? Vurugu, fujo. Kwa hiyo subhanahu, sifa zake ni za ukamilifu Allah, hazina mapungufu. Wa ta'ala, na amekuwa juu sana, amma yushrikun, ameepukana na zile sifa za wale wanaomshirikisha Mungu na yeye. Katika riwaya nyingine inayozungumzia kadhia hii ya huyu Hibri mwanachuoni wa Kiyahudi iliyosimuliwa, iliyopokewa na Imam Muslim, Ibn Umar anasema radhiyallahu anhuma, imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inasema Mtume akasema yatwillahu samawati, atazikunja Allah, yatwillahu samawati, atazikunja Allah mbingu, yaumal qiyama, siku ya kiyama. Thumma ya'khudhuhunna, kisha atazishika, biyadihi alyumna, kwa mkono wake wa kulia. Thumma yaqulu, kisha atasema, ana almalik, mimi mfalme, mfalme ni mimi. Aina aljabbarun, wako wapi wale wababe waliokuwa katika dunia? Aina almutakabbirun, wako wapi wale waliokuwa na kibri katika dunia? Mfalme ni mimi. Tumeisikia riwaya nyingine, Allah atazikunja mbingu, thumma ya'khudhuhunna biyadihi al-yumna, kisha atazishika, atazikamata kwa mkono wake wa kulia. Nimeileta na riwaya hii jana, yuko bwana aliuliza hapa akasema huwa kuna nisba mbaya inayonasibishwa kwa watu, wanaambiwa nyinyi Maanswari mnamnasibisha Mungu na viungo, Mungu ana mikono, Mungu ana nini. Nikasema sio Maanswari wanasema, ni mafundisho ya Mungu mwenyewe na Mtume kusema hivyo. Sasa kama Allah amesema na akataja mkono, mimi kuutaja ni kosa? Mtume amesema, ameunasibisha mkono kwa Allah, mimi kuunasibisha ni kosa? Wanasema nyinyi mnamfananisha Mungu na viumbe. Sio tunamfananisha, tumetaja sehemu aliyoitaja Allah, ametaja mkono na taja mkono. Lakini ukiniambia mkono, Mungu ana mkono, nisikuletee kukwambia kama wa kwako au wanani, lakini Mungu amesema hapa na Mtume amesema. Kosa langu mimi kusema liko wapi? Na lugha inayosemwa huwa inaeleweka. Sio lazima ukishasema ataikamata mbingu kwa mkono wake wa kulia, basi tayari wewe umeanza kumfikiria ana mkono kama wa kwako. Si lazima iwe hivyo. Kwani kila wenye mikono lazima wafanane? Ni kila mwenye mkono anafanana? Ikiwa sisi kwa sisi binadamu na viumbe wengine tunanasibisha mikono na haifanani, itakuwa ni lazima umfananishe Mungu na binadamu? Sio lazima hivyo. Mwache Allah na sifa zake. Ametaja mkono, sio kosa kwangu mimi kutaja mkono. Nimependa kuzindua vitu hivi, msije na nyinyi mkatiwatiwa shubha mkaambiwa shekhe wenu anakaa anawaambia Mungu ameshika mbingu kwa mkono wa kulia. Yeye Mtume amesema hivyo, ni mikosa kusema. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma naye anasema hivi katika hadithi aliyoipokea, naye anasema masamawatu sab'u, hazikuwa mbingu saba, wal arduna sab'u, na ardhi saba, fi kaffati rahmani, katika kiganja cha Allah mwingi wa huruma. Umesikia maneno aliyosema, katika kiganja cha Allah mwingi wa huruma, illa ka khardala, ila ni kama punje ndogo ya hardali, fi aidi ahadikum, katika mkono wa mmoja wenu au mikono ya mmoja wenu. Fi yadi ahadikum, katika mkono wa mmoja wenu. Ametuletea taswira Ibn Abbas, anasema mbingu zote na ardhi zote kwenye kiganja cha Allah hazikuwa chochote ila ni kama mmoja wenu kushika punje ya hardali.
Msemo huo unaeleweka au ueleweki? Unatafuta kitu gani kingine hapo? Manake ni taswira ya Allah alivyo mkubwa sana na mambo yake yalivyo makubwa sana na sifa zako wewe zilivyo ndogo sana ukilinganisha na sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko vizuri? Naam. Ikiwa maswahaba hawa wanasema hivi, utanilaumu mimi kusema kilichoandikwa na wao kimepokewa kutoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajaa fil hadithi, imekuja kwenye hadithi nyingine, masamawatu sab'u, hazikuwa mbingu saba, fil kursi, ukizilinganisha ukaziingiza kwenye kursi. Kursi ni kiti cha Allah na arsh. Kuna arsh na kursi. Arsh, taswira ya arsh na kursi, kama vile arshi ukiifikiria kwenye kichwa chetu katika dunia, mfalme akiwa ana lile kiti lake kubwa la kukalia, sasa tuliite sofa lake analokalia, lile sofa likawa lina sehemu ya chini ya kukanyagia, lile sofa ndilo litakaloitwa arsh kwa kidunia, sawa sawa. Kile sehemu ya kukanyaga ndio inaoitwa kursi. Kubwa ni ipi kati ya hiyo kursi na arsh? Arsh ni kubwa, eh? Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kutuonea huruma sisi, alipotaka kutueleza vitu vyake vilivyo vikubwa, alituambia wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kimeenea kiti chake kile kile chini kile kimeenea mbingu na ardhi. Hajaitaja arsh, kile kidogo kile kimezunguka mbingu zote na ardhi zote. Kwa hiyo arsh, ile kursi na mbingu ipi kubwa sana? Kursi, eh? Yaani taswira ni hivi, leta taswira mpira huu, mpira tunaocheza wa miguu, sawa? Ngozi ya kwanza juu ni mbingu ya dunia hiyo, sawa? Sisi tuko kwa huku ndani sisi. Mbingu yetu ya dunia ni ile ngozi iliyoko juu. Sisi wote na mambo mambo yetu na nyota nyota zote na kila kitu huku ndani kwenye upepo huku ndio space yetu ilipo, sawa sawa? Uje tena upate nafasi kubwa kutoka pale chini mpaka hapa, utengeneze mbingu ya pili izunguke mpira ule wa juu, sawa? Hapa pawe pana space nyingine hapa. Uje tena juu utengeneze ngozi ya tatu, uache space nyingine kama ile. Namna hiyo uende nazo uzizunguke, uzizungushe zote mpaka zifike saba. Kila mbingu moja pana space yake, mbingu moja pana space mpaka zifike saba, sawa sawa? Baada ya kufika saba, kuna lea nyingine kubwa ya maji kubwa iliyozunguka vile vile zote, imezizunguka zote. Lea hiyo kubwa ya maji juu yake ndio kuna arshi ya Allah, lakini Allah hajatutajia ukubwa wa arshi, akatutajia ukubwa wa kursi, umezizunguka zote hizi. Haya, ile arshi ikoje? Umepata ufalme wa Allah ulivyo, taswira ya haraka haraka. Sasa unataka kumfananisha Allah na kiumbe, ndio Allah mwenyewe akakasirika akasema ma qadarullaha haqqa qadrihi, hawakumpa heshima Allah haki ya kumpa heshima. Ibn Abbas anatuambia masamawatu sab'u, hazikuwa mbingu. Hadithi nyingine iliyokuja hii, masamawatu sab'u, hazikuwa mbingu saba, fil kursiyi, katika kursi ukizilinganisha, illa kadarahimi sab'a, mbingu ziko saba, ila kama dirham saba, dirham saba sarafu saba za matumizi kama hizi tunazijua hizi, kama utaita shilingi 5 ile, ile shilingi 5 ile, si shilingi 500, nasema shilingi 5, 500 zile tulizo nazo, tunalihitaji lile 500 ile, gome jero, jero, jero lile, jero lile kama jero 5, jero 7 zitakazowekwa, ulqiyat fi tursin, zilizoingizwa kwenye ngao, ngao ya kujilinda hii, sawa eh? Uchukue majero 7 yale uyaingize kwenye ngao zile, si nafasi bado kubwa tu, sawa eh? Sasa kursi ilivyo kubwa, mbingu saba zote zinaingia kwenye kursi kama jero 7 kuingia kwenye ngao. Umepata taswira?
Asikiliza nyingine. Hadithi nyingine ikasema mal kursiyu fil arsh. Sasa arshi hiyo haikuwa hii kursi hii katika arshi nayo ukiilinganisha sawa sawa, eh? Zile zimekuwa kama mbingu saba zimeingizwa kwenye kursi zote. Sasa kursi nayo kwenye arshi, mal kursiyu fil arshi, haikuwa kursi ukiilinganisha na arshi, illa ka halqatin min hadidin, ila ni kama pete tu, pete hii tunaovaa ya chuma. Uchukue pete ya chuma, ulqiyat, iliyotupwa baina dhahrai fulatin min al-ard, iliyotupwa katikati ya ardhi ya jangwa. Katikati ya ardhi ya jangwa ichukuliwe pete moja irushwe, itupwe kwa kasi, alafu uambiwe nenda kaitafute. Imerushwa kama kwa kurushwa na bunduki vile, alafu nenda kaitafute ile pete kwenye ardhi katikati ya jangwa. Hii iliyotupwa hivyo katikati ya jangwa ndio kursi ukilinganisha na arsh. La ilaha illa Allah. Abi Dharr al-Ghifari naye anatuambia maneno kama hayo yanayofanana na hayo. Anasema masamawatu sab'u, hazikuwa mbingu saba, fil kursi, ukizilinganisha na kursi, illa ka halqatin mulqatin bi ardhi fulat, ila ni kama ile pete ya chuma ile iliyotupwa katikati ya jangwa. Wa fadlu al-arshi ala al-kursi, na kuzidi kwa arshi kuzidi kursi inazidi namna gani? Kafadli tilka alfulati ala tilka alhalqa, ni kama vile lilivyozidi jangwa kuizidi ile pete. Hilo jangwa nalo limekuwa kwa hii arshi nayo kama vile lilivyoizidi pete. Mamlaka ya Allah ni kubwa mno kuliko unavyoweza kufikiri. Halafu mtu bado hujamtambua ukubwa wake umfananishe na kiumbe. Jamani, ukubwa wa Mungu ni mkubwa sana, na ana viumbe wakubwa sana wengi ambao wala hajatuambia, na wamejaa kwenye maeneo yake, wala hatuna habari kamwe. Sisi tunaona kama hii dunia yetu ndio tumefika, ndio wakubwa, tuna mambo mengi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokwenda Miraji alionyeshwa viumbe fulani wengi wakubwa wanapita, akaonyeshwa jumba kubwa wanaingia. Akawatizama kundi limeingia tu, wakaingia mpaka wakamalizika. Akamuuliza Jibrili, nini hawa? Akamwambia hawa ni malaika pale ile nyumba ile. Akamwambia ile ni nyumba ya Allah, Baitul Maamur, iko huku mbinguni. Kama vile mlivyoona nyinyi kule ardhini mmewekewa ile Baitul Haram ile mnakwenda kutufu kila siku vile, huku mbinguni kumewekwa nyumba hii kwa ajili ya malaika. Wale ulioona leo ni kundi la 70,000 limeingia. Tangu ilipoumbwa hii wanaingia kila siku 70,000 wengine, hawarudii mara ya pili. Tangu ilipoumbwa lini hatujui, wanaingia 70,000. Swali linakuja katika ncha hizi mbili, wakiingia 70,000 wanabaki humo humo? Hatujui. Au wanatoka wanakwenda upande wa pili ili waingie wengine huko waliko nako wataendelea na safari zao. La pili linaweza kuwa kama hivyo na la kwanza kama yote mawili, majibu yake bado ni tata. Kama wanaingia humo humo, hiyo nyumba ni kiboko hiyo. Na kama wanatoka pia huko wanakokwenda, basi kuna nafasi kubwa mno huko. Na huko wanakotoka hawa wanatoka wapi ili waingie 70,000? Bado unataka kutafuta ufalme wa Mungu ni mkubwa kiasi gani? Na wote Allah anazungumza nao hao, na amewahi kuzungumza nao kabla hata hatujaumbwa sisi. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ufalme wake akazungumza, lau kana albahru midadan likalimati rabbi, kama bahari ingekuwa ni wino wa kuandikia maneno ya Bwana wangu, la nafida albahru, ingekauka bahari yote ingekwisha kwa kuandika, kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla haijakwisha maneno ya Bwana wangu. Haraka haraka si tukisikia hivyo unaona maneno ya Bwana wetu si ndio haya Qur'ani na Taurati na Injili? Haya ni maneno tulioletewa sisi wanadamu. Wanadamu tumeumbwa sisi kwa kuchelewa sana. Haya maneno haya ni ya kwetu. Allah na maneno yake amezungumza na viumbe wake tangu lini? Wangapi?
Allah baada ya kutueleza hivyo akaona bado vichwa havijakaa sawa, akasema walau anna min shajaratin aqlamun, lau kama ingekuwa miti yote mnaoijua duniani ingegeuzwa kalamu za kuandikia. Zamani kalamu watu walikuwa wanachonga, zikachongwa chongwa kalamu zile zikawekwa za kuandikia. Walbahru yamudduhu, na bahari ikawa ndio wino wa kuandikia maneno ya Allah. Min ba'dihi sab'atu abhurin, baada ya bahari hii kumalizika zikaongezwa mara saba. Ma nafidat kalimatullah, yasingemalizika maneno ya Allah, bahari zote zingekwisha. Ufalme wa Allah ni mkubwa kiasi gani? Tuko vizuri jamani? Sasa basi ukiona mtu mpaka heshima ya Mungu imepungua, kuna mambo fulani fulani kwake yamepungua. Ili na sisi asipungue kwetu, kuna vitu tunatakiwa tuwe navyo. Mtu kuwa na maasi sana kunamfanya moyo ushindwe kupokea ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tujitahidi kukimbia maasi ya kumwasi Allah, ili moyo uwe mwepesi kubeba heshima ya Mungu. Iwe kila unachokiona kinakuonyesha ufalme wa Mungu. Hata ukimwangalia sisimizi tu uwe unauona ufalme wa Mungu kwa sisimizi. Kila unavyoficha chakula nyumbani kwako, jamaa wanakuja wanakiona. Unauona ufalme wa Mungu. Hawa jamaa vipi hawa? Hii chupa nimefunga. Wametoka huko walikotoka, wamekuja mpaka wamejua wapenye kwa hapa, waingie, waendelee kuchukua msosi. Ni Mungu amewapa ufalme wao. Wana sensi kali ya namna gani mpaka wanakuwa kujua ndani ya chupa umefunga, wala ulipoweka hukuwaona. Wana askari wao wanatembea tu wao, wakishanusa wanatoa taarifa, oya washikaji iko huku, wanakuja wote. Hata sisimizi ukimuona utauona ufalme wa Mungu. Ukimuona nyuki amekuja kwenye asali ulioidondosha kidogo pale, utauona ufalme wa Mungu kwenye nyuki. Huyu amejuaje mimi pana asali hapa? Alikuwa yuko wapi? Halafu akishakuja yeye tu atatuma message dakika 10 tu utakuta kundi limekuja. Ameshawaambia jamani, iko hapa wajamaa wetu wametunyang'anya asali lakini wameimwaga hapa, njoni tusafishe. Wanakuja wanachukua. Kwa sababu wale jamaa ni rafiki zetu wale. Nyuki ni rafiki zetu. Hata ukiwanyang'anya zile asali kule ukaja kutumia, we mwekee mzinga atakuletea nyingine tu. Hawana shida na sisi. Lakini sasa unapoimwaga pahali wanaona matumizi yako mabaya wewe. Wanaitana wenyewe wanakuja kuisafisha. Utauona ufalme wa Mungu hata kwenye nyuki. Nyuki umeweka mizinga 100, unaona wanafanya hivi. Kumbe kila mmoja hapotei nyumba bwana. Hapotei nyumba yake. Na ikiwa kwa bahati mbaya tu alitua sipo tu, saa ile ile hata nyuki wengine wote washamjua huyu sie. Bwana sipo hapa. Oya sipo. Anatoka mbio haraka, anakwenda zake sehemu ambayo ndio. Vipi? Wataalamu kweli kweli. Utauona ufalme wa Mungu umekuzunguka kila pahali, maasi yakipungua na kuachwa kabisa. Ikiwa kuna maasi tu, kila kitu unakipita hivi hivi ukiona. Ukioni. Allah anatupigia mifano humu duniani tu. Watara al-ardha hamida, utaiona ardhi imekauka kabisa kame. Fa idha anzalna alaiha almaa ihtazat, shushia maji tu inaanza kutingishika na inapanuka. Wa ambatat min kulli zawjin bahij, inaotesha kila kitu pea pea tena za kupendeza. Wewe unaipita kila siku lakini huioni, huoni utukufu ulioko pale. Kumbe kuna utukufu kweli kweli pale, ukubwa wa Allah. Angalia ukubwa alioutaja Allah kwenye sehemu hiyo. Tukishusha maji tu ardhi inaanza kutingishika na inatanuka. Nini kinaitingisha ardhi na kuitanua ardhi? Punje ndogo, punje ya mchicha ndogo huko ndani inafanya fanya hivi, inaipiga piga ngumi mpaka inapasua. Ikipasua inatoka. Kesho kutwa unaona majani pale juu. Tena ukija utaona ardhi gome gome limepasuka pale, imepiga ngumi pale, imetingisha mpaka ikapasua. Watu leo wanaweka vifaa mpaka wanasikia sauti ya ardhi kweli, inatingishwa na mimea. Sasa ukiwa humwasi Allah, ufalme wa Allah mpaka kwenye vitu vidogo namna hiyo utaviona, utauona. Utauona ufalme wa Allah Kuku anamuonea huruma mtoto wake, chichi chichi anamwekea mabawa. Halafu unauona ufalme wa Allah kwa mtu mwenye maasi, hamuonee huruma babake na mamake, au anazaa mtoto naye anamtupa. Haijakaa sawa hiyo. Kuku ameonea huruma watoto wake, si binadamu tuliopewa ufalme una ukhalifa. Ukimsahau Allah, maasi yakiwepo, ufalme wa Mungu kukupa mtoto akawa amekaa tumboni, amemwekea tumboni miezi 9, bado anamchukua anamfunga funga nailoni anamtupa. Maasi tu, hauoni ufalme wa Allah. Amefanya maasi, anaongeza maasi mengine. Wama qadarullaha haqqa qadrihi, hawakumpa heshima Allah haki ya kumpa heshima. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm alqiyama, na ardhi yote itakuwa imekamatwa na Allah, ameikamata kwenye kiganja chake siku ya Kiyama. Wasamawatu, na mbingu zote saba, matwiyatun biyaminihi, zimekunjwa kwenye mkono wake wa kulia. Subhanahu, ametakasika sana Allah, sifa zake ni za ukamilifu. Wa ta'ala, na yuko juu sana. Amma yushrikuna, ameepukana na sifa za wale wanaomshirikisha. Tumesema moja, kukimbia maasi kunasababisha moyo uweze kutambua heshima ya Allah. Kingine, kutokuzipuuza amri za Allah. Yaani kutokuzipuuza manake ni kuzijali. Sawa sawa, eh? Kuzijali amri za Allah ukazitekeleza ipasavyo, kwenye tekeleza fanya ukafanya, kwenye kuacha ukaacha. Sawa sawa. Tukifanya hivyo, mioyo inafunguka, inapata nuru ya Allah. Kwa hiyo inaona utukufu wa Allah kwa sababu ya utiifu kwenye amri za Allah. Kingine, kuisoma Qur'ani kwa mazingatio kuna ufanya moyo ufunguke. Kwa nini? Ukizingatia Qur'ani imejaa visa vingi sana, imejaa matukio mbali mbali. Yale matukio ukiwa unazingatia, moyo utafunguka, utaweza kuuona utukufu wa Allah. Allah atujalie kuwa katika hao. Wanufikha fi sur, na litapulizwa, kutapulizwa kwenye baragumu, parapanda lile litapulizwa parapanda. Likipulizwa, fasaiqa man fi samawati, wataanguka kufa. Hapa sio kuanguka kule pu alafu wakazimia basi. Hata ukikuta pahali pengine labda tafsiri imesema wakazimia, baragumu hili likipigwa hapa sio kuanguka kuzimia tu, hapa ni kufa. Wanakufa kwa sababu wameshakufa kufa, wamekufa kufa, mpaka kuna kwenye dunia wamebakia watu ambao sasa sio tena. Linapigwa baragumu sasa, waliopo wanatakiwa wafe. Sawa sawa. Kipindi kabla ya baragumu bado watu wazuri wazuri wamo. Sawa sawa, eh? Wamo. Ikifika sasa hapa sasa wamekwisha, hakuna tena tauhidi, imepuuzwa, linapigwa parapanda. Fasaiqa man fi samawati wa man fil ardhi, pale wanakufa walioko mbinguni na walioko ardhini, illa man shaa Allah, ila yule ambaye amemtaka Allah kwa baragumu lile lisimuue, huyo atabaki. Wako viumbe wa Allah watakuwa bado hawajatakiwa wafe. Mimi nitakutajieni mmoja tu, wengine mtatafuta wenyewe. Yule anayetoa wenzie roho atakuwa bado hajafa. Lile likipigwa lile buu, hafi yule. Na yule aliyepewa kazi ya kulipiga mara ya pili naye inabidi awe bado yupo. Kwa hiyo malakul mauti pia hamchukui, mmekuongeza wa pili, au wengine utawatafuta wewe. Kwa hiyo kutakuwa kuna viumbe baragumu lile la mwanzo likipigwa, wako viumbe hawajatakiwa kufa. Kwa hiyo wale hawatokufa, pamoja na kishindo chote kile hawafi. Mungu hajataka wafe. Yule mpigaji mwenye limewaua wote hao waliotakiwa kufa, ye hafi. Ye bado ana kazi, atakuja piga tena amshe mwingine. Atakufa lini? Allahu aalam. Sio kwamba hawatokufa, hawafi kwa ile, sawa? Kufa lazima itafika pahali watakufa wote, hakuna mtu tena. Itafika wakati huo.
Fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi, watakufa wale waliokuwa mbinguni na waliokuwa ardhini, illa man shaa Allah, ila yule ambaye ametaka Allah asife kwa wakati ule, watakuwa wote wamekufa ila hao. Kutakuja kuwa kimya baadaye mpaka watakiwe tena kuamka. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha litapulizwa tena jingine la mara ya pili, ili watu wanatakiwa kuamshwa, kuhesabiwa. Sawa sawa. Abu Huraira siku moja amekaa na masahaba wenzie, Mtume ameshakufa hayupo, akasema kati ya baragumu la kwanza mpaka la pili 40. Ametaja 40 masafa 40. Wakamuuliza 40 nini? Siku 40. Akasema la abaitu, sisemi hiyo. Ala, usemi vipi sasa? Miezi 40. Akasema hiyo pia siwaambii, sisemi. 40 nini sasa? Miaka? Sisemi. Maanake ni kwamba na yeye pia hakuambiwa 40 nini, aliambiwa 40. Kwa hiyo akasema 40 alafu akaishi hapo hapo. 40 nini sasa? Miaka 40, miezi 40, siku 40, Allahu aalam. Haikujulikana, hatukuifahamu. Kwa hiyo kutakuwa kimya mpaka litakapopilizwa jingine. Fa idha maratu hum qiyamun, viumbe wanadamu wameshasimama. Qiyamun yanzurun, wamesimama wanatizama. Manake wametakiwa sasa kuwa wako kwenye hesabu, wameshasimama hapo. Mazungumzo haya yakipita kwenye Qur'ani yanapita haraka haraka, unaona kama limepigwa baragumu, watu vupo wamekushasimama, kesi imekwisha. Lakini kuna hatua zake za huko kusimama. Sawa sawa? Kuna hatua za kusimama watu, kila mmoja amefufuliwa sehemu waliofufuliwa tofauti tofauti, maeneo mbalimbali. Watakimbizana watu kwanza, wakimbizana alafu wasikie sauti inawaambia nendeni sehemu moja. Ndio itakuwa yaumaidhin yattabi'una ad-da'iya, siku ambayo watakuwa wanamfuata anayewalingania kuwaelekeza. La iwaja lahu, hakuna kuweza kukwepa sauti hiyo. Wote kwa hiyo walikuwa wako huku huku wanasikia sauti, wote itabidi waende sehemu moja, wanakwenda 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 mpaka wanafika pahali qiyamun yandhurun. Sawa sawa, eh? Siku hiyo ndio ile iliyozungumzwa kwa haraka haraka, yauma yunfakhu fi suri fataatuna afwaja, siku litakapopigwa baragumu la pili mtakuja makundi makundi, mmetoka kwenye makaburi sehemu mbalimbali ili mwende kwenye sehemu. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, na itang'aa ardhi. Matukio hapo ni duniani hayo, hesabu inataka kufanyika ni hapa hapa. Tuko pamoja? Sio mbinguni, ni hapa kwanza, hesabu hapa hapa. Ardhi itang'aa binuri rabbiha, kwa nuru ya Bwana wake. Siku ambayo malaika, milango ya mbingu itafunguliwa, malaika watakuja wasimame swafu, ni hapa hapa, sawa sawa, eh? Wafutihati samau fakanat abwaba, na mbingu zitafunguliwa, itakuwa milango mbalimbali imefunguliwa, malaika wanashuka. Yaqumu ruhu wal malaikatu safa, Jibril na malaika wamesimama safu. Ni hapa hapa kadhia inafanyika hapa hapa, mpaka Makureishi wapinzani waliposikia mambo haya yatafanyika hapa hapa, akasema mbona dunia itakuwa haitoshi, milima itakuwaje? Wakauliza milima. Allah akawajibu, wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa, wanakuuliza kuhusu milima, waambie ataivunja vunja Allah, ibomoe bomoe. Fayadharuha qa'an safsafa, ataacha ardhi uwanja nyoka kabisa. La tara fiha iwajan wala amta, hutoona bonde wala mwinuko, hakuna kichuguu wala bonde, safi imenyoka kabisa, vumbi limetimka mpaka kumekuwa hakuna kitu. Yaumaidhin yattabi'una da'iya la iwaja lahu, siku hiyo watamfuata mlinganiaji, hakuna kukwepa sauti, watu wanakwenda kwenye uwanja. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, na itang'aa ardhi siku hiyo kwa nuru ya Bwana wake, nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wudi'a alkitabu, Na yatawekwa maandiko, suhfi, vitabu vya kila mmoja. Kitabu hapa kimetajwa kwa umoja, lakini maana yake nyaraka za kila mtu, kitabu cha kila mtu, kitabu chako, kitabu chako, kitabu. Kwa hiyo kitabu kwa maana hiyo, sawa sawa, eh? Malaika watatandaza vitabu pale cha kila mmoja kwa ajili ya kuona matendo yake, ni siku ya hesabu. Wajia bin nabiyin, na wataletwa manabii kuja kutoa ushahidi. Manabii watakuja waje waulizwe waliowafikisha, wamejibiwa nini, na watakapokataa ataletwa na Nabii Muhammad aje athibitishe kwao. Unasemaje Muhammad kuhusu hawa watu? Wanakataa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema hapana, walikuja kweli manabii, maandiko yangu yanaonyesha walikuja. Nuhu akakaa kwao miaka kadhaa, wakamkatalia mpaka likaja tufani yote. Nabii Muhammad atawatetea wenzake. Wajia bin nabiyina washuhada, na mashahidi, watu waliokuwa ni mashahidi wataletwa. Waqudhiya bainahum, na kutahukumiwa kati yao viumbe bilhaqi, kwa haki. Allah atawahukumu viumbe wote kwa haki, hakuna mtu atakayepunjwa. Wala yudhlamuna fatila, hawatopunjwa viumbe hata kile ile nani ya kokwa ya tende ile. Kuna sehemu inasema fatila na kuna sehemu inasema nakira. Kokwa ya tende ina vitu viwili Mungu anavyowapigia watu mifano na walikuwa wanaielewa. Wala yudhlamuna fatila, ukiitizama kokwa ya tende juu ina ngozi fulani nyembamba, ukiitoa hivi transparent hivi, sawa, kangozi ngozi hivi kama cha nylon kiko hapa juu, na ndani hapa katikati penye uwazi napo pana kajikamba fulani kama ukikitoa, sawa. Basi akapigia mifano mpaka vitu hivi, maanake wale Waarabu walikuwa siku zote tende wanazo, wanaambiwa nyinyi hamtodhulumiwa hata hii fatila hii, kama mtu amefanya kitu hata kama hiki hatodhulumiwa, na nyingine hatodhulumiwa hata hii nakira hii hatodhulumiwa mtu. Muhammad, vyote hivi unavitaja, si mnataka kumjua Mungu mwadilifu, hatodhulumiwa mtu. Wawufiyat kullu nafsin, na italipwa kila nafsi ma amilat, yale ambayo nafsi hiyo imefanya, kwa ushahidi wa maandiko yake, kwa ushahidi wa wale waandishi kiraman katibin, sawa sawa. Na yule atakayeleta ubabe wa kukataa viungo vyake vitamthibitishia. Wa huwa a'lamu bihim wa huwa a'lamu bima yaf'alun, na ye Allah anajua yote waliokuwa wakiyafanya viumbe, anayafahamu. Kwa hiyo pale hapana kazi ngumu sana, kila kitu kitakuwa kinakwenda vizuri tu, mara moja hesabu imekwisha. Na Allah alivyo mfalme haimshughulishi hesabu ya fulani kwamba ya nyingine isifanyike, zote zinafanyika kwa wakati mmoja na kila mmoja anaona anafanyiwa. Sio kwamba mpaka nimalize na wewe alafu ndio inakuja, wote kwa wakati mmoja. Utasema inakuwaje? Itakuwa hivyo hivyo, subiri tu, huko huko. Hapa hapa duniani kuna watu ambao ni magenius, wanaweza akadili na watu watano, wanafanya nao kazi kwa wakati mmoja, si ndio? Simu nini nini nini, mtu watano ana mara moja. Au huyu ni binadamu, wewe ukifanya na mmoja tu kwanza mpaka utulie sana. Sasa Allah vipi? Allah atadili na wote kwa wakati mmoja. Mwenyezi Mungu atusalimishe na siku hiyo, atujalie tukienda kwake, tukienda twende na mioyo iliyo salama. Tuishie hapo insha Allah, tuje tuondoke na hatua nyingine. Wasiqa alladhina ittaqaw ila rabbahum ila aljannati zumara wasiqa alladhina kafaru, tuanze na hiyo, ila jahannama zumara. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna maswali. Naam.
Asalamu alaykum.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swali langu shehe linahusiana na zaka.
Zaka.
Zaka mara nyingi tulikuwa tunawaulizia wenye uwezo kwamba wanatoa kiasi gani.
Tunawaulizia.
Kwamba mtu akifikia hiki kiasi anatoa shilingi kiasi gani. Lakini tunajisahau sisi maskini kwamba na sisi tunatakiwa tupewe shilingi ngapi.
Tunatakiwa tutoe.
Ndio swali langu kwamba na sisi maskini tunatakiwa tupewe kiasi gani ili kusudi na sisi tuanze kutoa.
Likoje? Limekaaje? Mbona sijaelewa vizuri?
Yaani huwa tuna shehe, mimi nitoe zaka nikifikia shilingi ngapi? Wanasema hela kadhaa.
Lakini sasa sisi tunasahau kujiulizia sisi kwamba je, mimi ni maskini na mimi nipewe shilingi ngapi ili na mimi niteteme nianze kutoa.
Iko hivi, ile iko hivi. Hii ya kwanza, huyu tajiri atoe shilingi ngapi? Mungu alikwisha weka kiasi fulani, ndio sasa unatakiwa uanze kutoa. Kama hujafikia kiwango hicho, hutakiwi kutoa. Sawa? Imeshawekwa. Kuhusu hawa maskini wapewe kiasi gani, Allah alituachia namna tunavyoishi nao. Inakuwa hivi, kuna mtu fulani mimi ninaweza kumkagua nikamuona huyu anastahili kupewa kiasi fulani. Kuna na mwingine ukimpa kiasi kama cha huyu ndo anaharibika kabisa, hapewi. Kwa hiyo nampunguzia. Kuna mwingine anastahili kupewa zaidi ya huyu pia. Kwa hiyo wale watu unavyoishi nao na unajua namna gani wataweza kunufaika wao na kunufaisha watu wengine. Nakupa mfano hai. Kama ingekuwa watu wote wanapewa kwa kiwango kinachofanana na ukafikiria kwamba labda mwisho wa mwaka wote nao watakuja kutoa zaka, sio hivyo. Kuna mtu mwingine kichwa chake kama ukimpa milioni 10 leo umeshamharibu, hata nyumbani kwake ndio tayari kwisha, umeshamuua. Umeelewa eh? Huyo hafai kupewa hizo. Kwa hiyo watu wanapokaa naye wanamwangalia, kwani kazi yake ni nini huyu? Kazi yake huyu ni mkulima. Analima vitu gani? Analima kiasi fulani, analima vijaruba vile vya kumwagilia. Aha. Namuona amechoka choka, kuna nini? Hebu njoo nimuulize. Anakuja kuuliza, bwana, nilikuwa nakuona una harakati fulani fulani, mbona siku hizi? Bwana, mambo yangu yameniharibikia. Shughuli zako zilikuwaje? Zilikuwa hivi na hivi na hivi. Mtaji wako ulikuwa kiasi gani? Ulikuwa hivi na hivi na hivi. Mpaka nimemjua vile alivyo. Kumbe huyu shughuli yake yeye ilikuwa ikipata 500,000 anaweza kuifanya na kazi yake ikaenda vizuri kabisa. Sasa huyu kama nampa milioni 10 huyu wa 500,000 huyu nimemfanya hata kile kijaluba kinakufa, na atakwenda kutafuta shughuli nyingine ambayo hajaijua hata siku moja, nayo inakufa, milioni 10 zote zinapotea, na nyumbani kwake amepotea, alikuwa haonekani, anakwenda kuchimba madini kwa sababu amepata milioni 10. Anaziingiza kwenye madini zinapotea zote. Umeelewa? Kwa hiyo tunampa kiasi kile. Mwingine tunamkagua, huyu mama nilikuwa ninamuona ana shughuli fulani fulani, anakuambia mimi ilikuwa shughuli yangu ilikuwa ni samaki na kwenda kuwafuata pahali fulani, lakini imeharibika. Mtaji wako ukoje? Mtaji wangu ni huu na huu. Nampiga hesabu zake mpaka naona kumbe mtaji wake ulikuwa hata 100,000 haifiki. Namgawia dumu la mafuta zima, namgawia na hela ya mkaa gunia zima, namgawia na kiasi gani cha kushika cha kuanzia. Anaona mambo yameshaka vizuri kweli. Unaweza ukaja ukamuona anafanya kazi vizuri, kama hakuweza kuwapa zaka wengine, lakini angalau anaweza kuishi yeye. Ndio hikma ya zaka inatolewa hivyo. Kuna na mtu mwingine alikuwa yeye ni mfanyabiashara, ameharibikiwa mpaka amekuwa zero, lakini tulikuwa tunamjua huyu amepatwa na madeni, sijui kaharibikiwa, alikuwa sijui anaendesha magari, sijui vitu gani vimeharibika, mpaka amekuwa zero zero, ametafuta tafuta namna mpaka anataka kukopa mikopo ya riba, lakini alikuwa ni mtu mtaalamu. Sasa huyu anaweza tena kurudi kama alivyokuwa mwanzo. Bwana, mbona tumekuona umekuwa hivi bwana? Ah bwana, si unajua bwana, gari yangu ilianguka, sijui na kitu gani kikatokea hivi, na nyumba yangu ikafanya hivi. Ah. Kumbe huyu ilikuwa yeye angepatiwa yeye milioni 20, akipewa yeye anaweza kuanza tena kazi. Anapewa kweli, anaingia tena sokoni, kesho kutwa tunaye anatoa zaka. Inatakiwa itolewe namna hiyo. Sasa usije ukafikiri kwamba wale matajiri wanatakiwa waangalie maskini wote wawagawie kila mmoja milioni 10, milioni 10, milioni 10. Hapana, kuna watu wengine ukiwapa milioni 10 wanakufa. Wanakufa kabisa. Nakwambia mimi sio tajiri, nilibahatika tu nikamwambia mgawa kiasi fulani, nikamjua kijana mmoja, nikamgawia milioni 1 yeye nikampa. Ilikuwa balaa, ameharibikiwa kabisa. Naye akawa bosi bwana, anakwenda sijui amewapa watu wachukue magunia ya viazi alafu walete, yeye bosi. Ah. Kwa hiyo haiko hivyo bwana. Sawa eh? Naam, jingine.
Na naulizia kusema kwamba baada ya watu wote kufa, kuna baadhi ya viumbe vitakuwa bado havijafa, na akiwemo huyu atakayepiga baragumu la pili, watu